Kauli hiyo imetolewa na Sheikh Said Nasor Bopar kwa niaba ya Naibu Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ahmad Hassan Chande wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika mahafali ya kampeni ya kuchajiisha uhifadhi wa Qur'ani huko Gombani, Kisiwani Pemba. Amesema walimu wa madrasa ndio wanaotengeneza misingi imara kwa watoto, lakini wamekuwa na wakati mgumu katika kuifundisha Qur'ani kutokana na hali za kimaisha ambazo zimekuwa zikirejesha nyuma katika kufundisha elimu hiyo.
Sababu leo ukitazama watoto wetu, watoto kama hawa wako katika shida, wanatafuta elimu. Alivyosema Sheikh Saidi, walimu wa madrasa ni shida kweli, lakini Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Mwenyezi Mungu amesema ukitoa moja atakupa 10, lakini anasubutu kusema anakupa zaidi ya 100. Innamal a'mal binniyat. Sasa kwa nini tunawaacha mashekhe wetu, tunaacha madrasa, watu wanapata shida? Hicho hicho tulichonacho tukitoeni, na ikiwa Sheikh Saidi ndio mwanzo tutakaanza, mimi wa pili.
Kwa upande wake, mratibu wa ofisi ya Mufti Pemba Sheikh Said Ahmad ameshauri jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani kuanzisha mfuko maalum katika benki ya Kiislamu itakayowasaidia walimu wa madrasa kutokana na kazi kubwa wanayoifanya.
Na inasihi jumuiya ya Tahfidhi Qur'ani pamoja na kampeni ya Qur'ani, tuanzishe na formula ya kampeni ya kumtunza na kumwezi mwalimu wa madrasa. Ukimchukua mwalimu wa madrasa ambaye hana mbele hana nyuma, anakwenda akichuna suruali zake pale, akitoka akapige makoongo, chakula leo ana familia hakijui. Mwalimu wa madrasa hakai. Lakini tukijikusanya watu 15, watu 20, tukaamua kwamba tunabeba dhamana ya kumweka mwalimu huyu katika madrasa fulani, naamini kwamba sisi tutakuwa, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumesomesha madrasa hali ya kuwa hatukukaa madrasa. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa ndiye anayetutengenezea wanaharakati. Mwalimu wa madrasa ndiye anayetengeneza hayo maadili mema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa, akaambiwa kana khuluquhu Qur'an, na Qur'ani ikamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka, lakini mwalimu wa madrasa anaiendeleza kazi hii.
Awali, amiri kutoka jumuiya ya kuhifadhi Qur'ani Sheikh Al-Bakari amesema jumuiya hiyo imeanzisha mpango maalum wa kuweka kambi ikiwa na lengo la kukiendeleza kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu.
Aliyehifadhi Qur'an tukufu iwe ni mfano bora, iwe ni mfano wa kutosha, iwe ni kigenzo kwa jamii, aweze kubadilika, aweze kuivuta jamii ielekee katika mwelekeo wa Qur'ani tukufu. Hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa baada ya kutanguliza au baada ya kutengeneza mfumo huu wa kambi kwa vijana wetu hawa.